Fimbo imepita katikati na hivi videvu unaviona viko viwili, yaani haya ni meno ya mfugaji, ameniweka kilema. Na hivi sasa tunaposema watu mwaka huu wamevuna mipunga mibichi na kukimbia kwa ajili ya wafugaji wa Kibiti. Wa Kibiti ndio wanatuasili sisi, Mheshimiwa Waziri wa Mifugo.
Asante.
Kwa hiyo tunaomba utufanyie kazi kwa wilaya ya Mkuranga, kwa mifugo yao ya wilaya ya Kibiti.
Mpaka dakika hii sisi kama unavyoniona mtu mzima tunashindwa kulima kwa ajili ya nini? Ya wale ng'ombe wafugaji. Na tukienda wilayani kwenye mahakama hatujaliwi, watu kama sisi hawatujali. Wanaojali sana nani? Wenye ng'ombe. Sasa mimi rai yangu kwamba watuangalie na sisi tunashindwa kulima kwa ajili ya wafugaji. Watuonee huruma, mchele bei kubwa. Sisi hatuwezi kununua mchele na wajukuu zetu wakala. Mimi nimetupa hela chungu nzima, nauli kwenda kurudi kwenda kurudi. Matokeo yake kesi imehukumiwa, wamesema imehukumiwa, mpaka sisi hatukupata lolote.
Kufanya hivyo ni uhalifu mkubwa sana. Sisi sote kama Watanzania tunategemeana. Mkulima anamtegemea mfugaji kupata kitoweo, lakini mfugaji anamtegemea mkulima kupata chakula, kwa maana ya nafaka. Vyote ni vyakula. Uchumi wetu unategemeana, sisi sote ni ndugu. Kwa hivyo ikitokea mfugaji ameingiza kwa makusudi katika shamba la mkulima, huyo amefanya kitendo cha kijinai cha hovyo. Kwa hivyo watendaji wa serikali, mtendaji wa kijiji, watendaji wa kata, msilee mambo ya namna hiyo. Mambo ya namna hiyo yachukuliwe hatua, hakuna kuyadekeza, hakuna kuwapa watu mitihani. Ni lazima kuchukua hatua iliyokuwa kali kabisa dhidi ya mtu anayefanya kwa makusudi, anaingiza katika kumtia Mtanzania mwenzake umaskini. Huyo ni mtu ambaye anafanya uadui mkubwa sana, na kesi nitaifikisha kwa mkuu wa wilaya, kwa sababu vyombo vya ulinzi na usalama viko hapa katika mikono yake, ili kusudi wale ambao wanafanya vitendo vya hovyo vya kutaka uvunjifu wa amani ni lazima wachukuliwe, wapelekwe katika mikono ya sheria na isimamiwe na ionekane sheria imechukua mkondo wake wazi wazi.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111. Kumbukumbu namba ni 255 au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.